Leo umesoma nini? Kwa umesoma physics, biology. Umesoma masomo mangapi leo? Matano. Na walimu wameingia? Ah. Physics umesoma nini?
Piga rudi nyumbani kwa
Asante. Tumeendelea na ziara yetu ya kata kwa ajili ya kukagua maendeleo ya ujenzi wa vyumba vya madarasa. Na hapa tuko kwenye shule ya sekondari Mbuguni. Ni shule ambayo imetakiwa kuchukua wanafunzi 311. Na ndani yake wanafunzi 311 wa kidato cha kwanza. Huu ni wastani wa vyumba 6 kwa ile ratio yetu ambayo tumepewa na TAMISEMI ya darasa moja kwa wanafunzi 50. Sasa sisi tumeanza jitihada za kuhamasisha na jitihada za kuomba wadau ili watusaidie katika kuhakikisha tunapata vyumba 107 upande huu wa wilaya ya Arumeru, nikimaanisha halmashauri ya Meru na halmashauri ya Arusha DC. Sasa leo tuna furaha kuungana na wenzetu wazalendo wa Tanzania ambao wameamua kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, kampuni ya Mkawe Construction ambayo imeamua kutuunga mkono kwa kutupatia hundi ya shilingi milioni 5. Mimi nimshukuru sana mkurugenzi mtendaji Mr. Kawiche, yeye pamoja na wenzie Board of Directors, lakini na wadau wa maendeleo ambao kupitia wao waliweza kuona uhitaji wetu na jitihada tunazozifanya za kuhakikisha tunakamilisha ndoto ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ya kutoa elimu bure kwa watoto wote na hususan huku kwetu. Na kama mnavyojua, wilaya ya Arumeru tumekuwa wa kwanza kimkoa katika ufaulu wa matokeo ya kidato cha pili, lakini tumekuwa wa 4 kitaifa. Haya ni mafanikio makubwa ambayo yamevutia pia na yametusaidia kutuhamasishia jitihada za wenzetu wadau kutuunga mkono.
Kushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kutupatia fursa hii, kampuni yetu kuwa sehemu ya kuchangia kwenye ujenzi wa madarasa kwa ajili ya watoto wetu wa Kitanzania ambao wanapaswa kwenda kujiunga na madarasa ya form 1 mwaka huu. Tunaomba tu kwamba kile tulichotoa kikatumike kwenye jambo ambalo limekusudiwa kwa ajili ya kuwasaidia watoto wetu.
Shukuru sana serikali ya awamu ya tano kwa nia ya dhati kuona kwamba watoto wa Tanzania wote wanapata haki ya kwenda shule, na ndio maana mwaka huu tumeweza pia kupokea watoto hao wengi 311, na sasa jitihada pia zinaendelea kupitia mkuu wetu wa wilaya. Tunamshukuru sana kwa jitihada hizi. Leo tunapokea milioni 5 kwa ajili ya ukarabati wa hiki chumba cha darasa, na tumwahidi tu kwamba tutajitahidi kadiri inavyowezekana kila senti ifanye lile ambalo limekusudiwa na kwa wakati, ili watoto hao waweze kusoma, waweze kupata haki ya kupata elimu. Namshukuru sana mkuu wa wilaya.
Na mpaka sasa mkuu wa wilaya tunapozungumza tayari michango ya wananchi pamoja na wahisani tumekusanya shilingi milioni 4. Mpaka sasa tumekusanya shilingi 4,459,000 ambazo wahisani wametuchangia mpaka sasa shilingi 1,025,000, lakini michango kutoka kwa wananchi mpaka sasa ni shilingi 3,434,500. Na yale mawe unayoyaona mkuu wa wilaya, kwa kwenye kata yetu ya Kikwe kununua lori moja la mawe ni shilingi 80,000. Lakini mimi kama diwani nilijiongeza, wakandarasi walikuwa wanatengeneza barabara yetu inayoelekea Mbuguni. Kwa hiyo wakakubali kunipa yale mawe, nikaitisha wananchi wa Maweni na kijiji cha Karangai wakakusanya yale mawe, nikatumia gharama ya lori kuwalipa tripu moja kwa 30,000. Kwa hiyo hayo mawe yamekuja lori 10 kwa gharama ya shilingi 300,000. Kwa hiyo nimeokoa shilingi 500,000 mkuu wa wilaya.
Safi sana. Safi sana.
Kwa hiyo
Tumefanya pia ziara katika kata ya Kikwe mara baada ya kutoka kata ya Mbuguni. Kata ya Kikwe tuna zaidi ya wanafunzi 200 ambao wamepangwa kuja hapa. Na hapa nako wanafunzi wote wamepewa joining instruction, kwa maana wanafunzi wote wamepokelewa, na tulikuwa tuna uhaba wa vyumba viwili vya madarasa. Na tulichokifanya hapa na ambacho nimekuja kushuhudia kazi ikienda, ujenzi umefika sehemu nzuri. Sasa kukamilika kwa jengo hili ambalo litakuwa na ofisi ya mtaaluma ambaye atakaye na sekretari wake, lakini tutakuwa tuna ofisi ya walimu ya kisasa ya pamoja. Sasa walimu wanapoingia huku, kule tunapata vyumba viwili vya madarasa. Kwa hiyo utaona ziara yetu ya siku ya leo tumeweza kuhakikisha wanafunzi Zaidi ya 520 wamepokelewa na wako salama katika kata hizi mbili za Mbuguni na Kikwe. Na hapa kipekee naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Diwani Shango. Amejitahidi, amepambana. Tunapomaliza ujenzi huu na tunapopata vyumba viwili, tayari wameshaleta mawe kwa ajili ya kuanza ujenzi wa chumba kingine cha madarasa. Sasa hii ndio kazi tulitumwa na Mheshimiwa Rais. Na kwa upande wangu wa wilaya ya Arumeru, naomba niwahakikishie wananchi wa Arumeru, hakuna mtoto hata mmoja ambaye tumemwacha. Idadi ya wanafunzi wote tuliopewa tumeipokea. Pekee pia nikishukuru Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Meru. Tumeshirikiana katika kazi hii, na wao kama chama na washukuru wametuunga mkono kwanza katika kuhamasisha wananchi waweze kushiriki katika kuchanga. UWT, vijana, wazazi ambao tuko nao, kwa kweli wamefanya kazi kubwa.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, bado niendelee kukupongeza kwa jitihada yako ya kusimamia serikali kwa ngazi ya wilaya. Pongeze Mheshimiwa Diwani kwa kazi nzuri, amejiongeza. Sio tunaenda kukutana na madiwani badala ya kufanya kazi za maendeleo kwa ajili ya kuwapeleka watoto shuleni na elimu haina chama, yeye analeta namna ya kukwamisha, inakuwa sio jambo jema. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, tunakupongeza sana na unastahili kuwa CCM. Kule ulipokuwa ulikuwa unakimbia kimbia tu, lakini kiukweli ulijitambua, umerudi Chama cha Mapinduzi na unaona kazi zinazofanywa sasa na serikali. Leo mkuu wa wilaya yupo anakuunga mkono kwenye jitihada hizi za kuhangaika na wanafunzi kwenda madarasani. Tunakupongeza sana, tunakupongeza sana, asante sana.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile protection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.